Yo, mambo vipi mwanafamilia wa Bill Media? Siku za hivi karibuni kumekuwa na maneno mengi sana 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 kuhusiana na mgogoro wa Kongo. Mgogoro wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umeleta ama umebeba historia ndefu sana inayohitaji muda mrefu sana kuielezea. Na mimi natoa credit kwa Malisa ambapo ndipo sehemu nyingi ya kile ambacho nakisimulia hapa kimetoka huko. Lakini nini chanzo cha mgogoro wa Kongo? Mpelelezi mmoja wa Kiingereza huko anayejulikana kwa jina la John Speke, yeye katika kitabu chake cha John of the Discovery of Line Source of Nile cha mwaka 1863, yeye alisema ya kwamba asili ya Watusi ni pembe ya Afrika, yani Ethiopia, Somalia na Djibouti, na kwamba katika karne ya 12 walihama na kuhamia kaskazini magharibi mwa Tanganyika ama mwa ziwa Tanganyika, ambapo hapa sasa ndo unakutana na nchi ya Rwanda, Burundi pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hapo waliwapata wazawa wa eneo hilo ambao ni Watusi na wengine. Katika karne ya 18 wakoloni walipofika waligawa maeneo ya kiutawala bila kuzingatia mipaka katika jamii iliyokuwepo. Badala yake walizingatia maslahi yao binafsi, jambo ambalo lilisababisha baadhi ya jamii kugawanyika. Ina maana ndio maana unakutana na jamii ya Watusi wapo Kongo, Watusi wengine wapo Rwanda na wengine wapo kipande kile cha Burundi. Lakini walishauriwa kuhamia Rwanda Watusi wote lakini hawakuwa Wanyarwanda, ni Wakongomani waliozaliwa hapo. Yani hapo naongelea wale waliogawiwa na kuwa sehemu ya Kongo. Babu zao walifika hapo karne ya 12 kama ilivyoelezwa hapo juu. Kabla ya ukoloni Watusi wote walikuwa jamii moja, lakini baada ya ukoloni walijikuta wamegawanyika katika nchi tatu tofauti, ambapo hapo ni kama nilivyokutajia kwamba nchi ya Rwanda, Burundi, lakini pamoja na ile ya kidemokrasia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ama huko Kongo. Kwa sosi zote hizo zinakuwa ama zinaletwa na wakoloni wenyewe, yani baada ya kufanya ile Scrum 4 and partition, baada ya kuigawa. Nadhani haya sasa ni matokeo ya mkutano wa Berlin. Baada ya mipaka ya wakoloni walioangukia Rwanda na Burundi waliendelea kujiita Watusi, walioangukia Kongo hawakujiita Watusi, wao wakajitambulisha kwa jina lingine ama kwa maeneo walikotoka, safu za milima ya Mulenge. Kwa hiyo walijiita ama waliamua kujiita Banyamulenge, lakini na wengine kutoka huko au ni kutoka Mulenge ya wakoloni au wametengwa na wenzao kwa mipaka ya wakoloni. Sawa, ni sawa sawa pia na Wamasai wa Tanzania, lakini na wale Wamasai wa Kenya. Wote ni jamii moja, lakini wametengwa kutokana na tu na ile mipaka ya kikoloni. Tunaenda kwenye historia ya vita ama mgogoro ambao huko hivi sasa huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na asili yake ndo kama ninavyokuambia. Na kwa nini tumelenga kuwaongelea Watusi ni kwa sababu pia wanahusishwa na swala zima ama Rwanda imekuwa ikihusishwa na swala zima la mgogoro kule nchini Kongo. Lakini mwaka 1959 mfalme wa mwisho wa Rwanda Mutara watatu yeye aliuawa. Baada ya kifo chake Rwanda iliingia katika machafuko makubwa ambapo Wahutu walikuwa zaidi ya asilimia 80 waliwashambulia Watusi wakiwatuhumu kupendelewa na wakoloni wa Kibelgiji. Kwa hiyo mgogoro pia, tunarudi kwenye mgogoro wa Rwanda hapo awali, ilikuwa ama ilitokana tu na ile ambayo wa Rwanda ama Wanyarwanda walihisi Watusi wamekuwa wakipendelewa, na hii ilitokana na sababu kwamba aliyekuwa mfalme kwa kipindi hicho alikuwa ni mtu wa jamii ya Kitusi. Lakini baada ya uhuru wa mwaka 1962 rais aliyeingia madarakani alikuwa ni jamii ya Wahutu, na hiyo ikapelekea ama ikawa mwanzo wa kilio kwa watu wa jamii ya Watusi. Na mnamo mwaka 1973 mkuu wa majeshi kwa wakati huo akafanya mapinduzi ama akampindua aliyekuwa rais aliyepo madarakani na hivyo kufanya utawala kuwa wa kijeshi. Lakini bado hali kwa Watusi ikaendelea kuwa ngumu sana, kwa sababu ikumbuke kwamba kipindi chote hicho cha miaka tangu uhuru Watusi wengi waliondolewa madarakani, waliondolewa kwenye vyeo vikubwa jeshini, lakini pia waliondolewa katika idara ama katika mashirika ya serikali, Hivyo wakawa hawana kazi ama walitengwa kwa kiasi hicho. Lakini baada ya kuona wanatengwa hivyo, Watusi wakaamua kuondoka na kuelekea huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ndio unapata Watusi walirejea kule Kivu na kuungana na Wanyamuhenge ama Nyamulenge. Lakini kumbuka kwamba kuna Watusi walikuwa bado wapo katika kikosi ama katika jeshi, hivyo hao waliokuwa wamesalia katika jeshi wakaamua kuorganize na wenyewe na kuunda kundi fulani ama kama kamgomo fulani hivi ndani ya jeshi ili kuweza kupambana na jeshi la ama lilopo madarakani. Sasa kipindi hicho chote tunakiongelea, Kagame bwana alikuwa yuko nchini Uganda, ambapo yeye alikuwa huko jeshini akisaidiana na Museveni katika zile harakati za msituni ama kupambana msituni. Kumbuka kwamba Museveni naye alikuwa anajiandaa huko kwa ajili ya kufanya mapinduzi ama kugombea kupambania ama kufanya mapinduzi mpaka kuingia madarakani mpaka hivi sasa. Sasa Kagame baada ya kukaa ama kuwa katika kitengo cha intelijensia kwa muda mrefu, akaamua kuenda kusoma ama kuongeza elimu yake huko nchini Marekani, na hapo ikaendelea kumtengenezea mazingira zaidi ya kutaka kupambana ama kupambania kule nchini Rwanda. Lakini kuuawa kwa Rais Habyarimana kuliimarisha sana ama kuliamsha hasira za Wahutu na kusababisha mauaji ya kimbali, ambapo Watusi na Wahutu walipambana kwa kipindi kirefu sana. Hakuna mtu ambaye hajui historia. Kama unaijua Rwanda basi historia hii utakuwa unaijua kwa uzuri zaidi. Lakini wakati yote hayo yakiendelea, Kongo kule Rwanda, kikundi cha waasi cha RPF chini ya Paul Kagame kilifanikiwa kuyashinda majeshi ya serikali na kuchukua dola baada ya yale mauaji ya kimbali. Askari wa jeshi la Rwanda ambao wengi walikuwa Wahutu waliuawa ama walikimbia na kukimbilia huko Kongo. Walipofika kule wakaanzisha kikundi cha waasi cha kupigana na serikali ya Rwanda kilichoitwa FDLR. Kikundi hicho kiliungana ama kikaungwa mkono na serikali ya Mobutu Sese Seko. Hivyo Mobutu akawa anawapa silaha wakapigane na serikali ya Kagame ili kurudisha utawala wa Wahutu madarakani. Sasa hapo utakuwa unapata point kwa nini vita ya Kongo inakuwa inahusishwa na Kagame ama Kagame kuonekana kwamba anadhamini ama anasponsor vita ya Kongo. Miaka mingi ilipita, lakini huku Mobutu ambapo aliendelea kuwasaidia askari wa FDLR ambao walikuwa wakipambana na Kagame kupigana na serikali ya Rwanda. Lakini Kagame naye akaamua kumuunga mkono Laurent Kabila na kikundi chake cha AFDI ili wamng'oe Mobutu ama Mobutu madarakani. Sasa hapo unaanza kupata picha, serikali ya Rwanda ikawa inasapoti uasi wa Kongo, lakini pia serikali ya Kongo inasapoti uasi wa Rwanda. Umeanza connect dot hapo kama unanifuatilia kwa uzuri. Ni kwa kiasi gani vita hii ilikuwa ama chimbuko lake, kwa nini vita ya Kongo inahusishwa na watu wa Rwanda. Ikumbuke kwamba katika mgogoro huo ama ugomvi huo kati ya rais wa Rwanda Paul Kagame lakini pia na Mobutu kule kutoka kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanapigana, huku Rwanda alikuwa akidhaminiwa ama akipewa ufadhili ama akipewa msaada wa silaha kutoka kwa nchi kama Ufaransa na Uingereza. Kwa hiyo hao walikuwa wakimpa nguvu sana na hivyo kumfanya Mobutu kutoka kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa na wakati mgumu sana katika kupambana na hii vita. Na ikumbuke kwamba wakati anapambana hapo, rais wa Rwanda Paul Kagame aliona potential ya eneo la Kivu. Kwa usiyejua tu kwamba Kivu ni eneo ambalo liko na utajiri mkubwa sana wa madini, madini ambayo si tu Rwanda ama Paul Kagame ameyaona, lakini pia nchi nyingi za huko mbele ama magharibi zimekuwa zikitolea macho sana madini hayo. Ndo madini ama ndo kitu ambacho kinasababisha ugomvi unakuwa hauishi katika eneo hilo. Lakini kuchungulia kwa fursa kwa Paul Kagame kukamfanya aweze kupiga hesabu za mbali sana kuona kwamba yeye alikuwa katika vita kwa muda mrefu, lakini pia nchi yake ilikuwa katika machafuko, hivyo haijaweza kuzalisha kwa uzuri.
Sasa nini kifanyike? Inabidi aendelee kupush hiyo vita, lakini huku akiwa anaiba madini ama anakuwa anachimba kutoka kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hilo eneo la Kivu, ambapo hapo anapata madini yanayoaminika sana kwa utengenezaji wa vifaa katika ama miongoni mwa vifaa katika simu. Tutakuja kukusimulia baadaye ni vifaa ama ni madini gani ambayo yanapatikana pale, lakini kama wewe